Ombi hilo limetolewa na mkuu wa shule hiyo Joel Paison wakati wa mahafali ya 14 ya kidato cha sita yaliyofanyika shuleni hapo, ambapo amesema shule hiyo inakabiliwa na baadhi ya changamoto za uhaba wa nyumba za walimu pamoja na vitendea kazi vya walimu kama vile vitabu vya kiada na ziada.
Tunakabiliwa na changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya shule yetu. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa nyumba za watumishi. Kwa sasa tunazo nyumba mbili tu za watumishi, ambayo moja ni ya matron kwa malezi ya watoto wa kike, lakini tuna nyumba ya patron kwa ajili ya malezi ya watoto wa kiume. Watumishi wengi wote wanakaa mtaani kwa kujipangishia. Uchakavu wa miundombinu ya madarasa, ofisi, mabweni kutokana na umri wa shule, kwa majengo mengi yamekuwa yamechakaa mno. Upungufu mkubwa wa vitabu vya kiada na ziada. Hapa ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi ni kwamba tuna changamoto kubwa ya library, hatuna maktaba. Chumba kilichopo ni kidogo ambacho kimsingi hakitoshelezi mahitaji.
Aidha, mgeni rasmi wa mahafali hiyo alikuwa ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya Christopher Uwagile, akiwa amemwakilisha mwenyekiti wa CCM mkoa huo Patrick Mwalunenge. Amesema chama hicho kimejipanga kutatua changamoto mbalimbali zinazozikabili shule zote zinazomilikiwa na jumuiya ya wazazi ili ziweze kuwa mfano katika utoaji wa elimu bora.
Tumekubaliana kama chama ndani ya mkoa kwamba tunakuja sasa kukutana na watumishi wote kwenye shule zote za jumuiya ili kumaliza changamoto zinazowakabili. Na dhamira yetu tunatamani kuona shule hizi ziwe taasisi zinazoweza kujiendesha na kuhakikisha kwamba zinajiendesha kwa faida. Ameshazungumza na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, tulikuwa naye Ali Hapi, ni rafiki yangu, ni comrade, ni kijana mwenzangu. Kwa naomba niwatoe mashaka mkuu wa shule. Mengi hapo umeyasema, lakini yale tutakuja rasmi na tumekubaliana usizidi mwezi wa 5 tuje tuzungumze na tutatue changamoto zilizoko huku ndani.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Itende Julius Mindagalalile amewataka wahitimu hao kumtanguliza Mungu wakati wanapojiandaa kufanya mitihani yao ya mwisho ya kidato cha sita inayotarajia kuanza tarehe 6 mwezi ujao, huku Jafet Lesha ambaye ni mhitimu wa kidato cha sita ameomba wazazi na walezi kufuatilia maendeleo ya watoto wao kitaaluma na nidhamu.
Endeleeni kumwomba Mungu, endeleeni kuwasikiliza walimu, mshauriane, mtiane moyo, na sisi wote tuliokusanyika kwenye mhadhara huu tutakuwa nyuma yenu kuwaombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda na mkaweze kufanya mtihani sawasawa na vile ambavyo wazazi pamoja na Mwenyezi Mungu aliyewaleta duniani alivyokusudia, ili mwisho wa siku Tanzania ije iweze kupata viongozi bora na si bora viongozi.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa ushauri kwa wazazi wa wanafunzi wenzetu wanaobaki kwamba pamoja na kuwalipia ada, pia wajitahidi kufuatilia maendeleo yao kitaaluma na kinidhamu kwa kushirikiana na uongozi wa shule.